Kenyans can sit back and relax. Sit back and relax.
Matokeo ya KCPE yametangazwa na mbivu na mbichi tumejua.
12 counties in Kenya out of the 47 did not have a single case of cheating. And this is something that we all should applaud.
Hilo ni la Waziri Fred Matiang'i. Je, Bwana John Matiang'i wa KNUT unakubaliana na hilo?
And if there are no leakages, Katibu, why are we having people in the police cells? Then somebody has an A who had all the papers, he goes to do dentistry, medicine, surgery. What kind of surgeons? What kind of dentists are we going to have? Akina Wairimu.
Kwa ufupi, Matiang'i anamuimbia Matiang'i. Hivyo ni vita vya Matiang'i kwa Matiang'i. Na mwanafunzi akifunzwa na mwalimu asiyeonekana darasani, mambo yatakuwaje? Tuzungumze na mwanafunzi mmoja kwa jina Neema.
Unaitwa nani?
Neema Selemani.
Unasoma darasa la ngapi Neema?
La kwanza.
La kwanza. Waziri mkuu anaitwa nani?
Baba yangu.
Baba yako. Katiba ni nini?
Karatasi.
Katiba ni karatasi. WhatsApp ni nini?
Aina za mboga mboga.
Aina za mboga mboga. Facebook ni nini?
Counter book.
Counter book. Makofi kwake jamani.
Sasa ni Ruto kwa Ruto.
Deputy President inaonekana ametoka kwa ile kukuna alikuwa anajificha. Leo wametutusi the whole morning na yeye anakaa hapa.
Pana kuleta kisirani na mambo ya kuzungusha fitina na mambo bure. Hakuna mahali itapeleka wewe ama wananchi ambao wanangojea mambo iende mbele.
Sisi tuko hapa na hapa ni nyumbani na hakuna mahali tunaenda. Nyinyi muelewe. Bwana Commissioner, tell those hecklers to stop it. Ama sivyo sisi tuanze kwenda nyumbani. Mkileta hiyo upuzi hiyo. Hatutaki hiyo upuzi. I'm just telling you that. That's a fact.
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha? Mimi nimekuja hapa na niko nyumbani. Okose? Amiga, ami Bomet ni. Niko nyumbani. Niko nyumbani my friend. Ogera komie. Okose? Ngaba kase keng'alali eng yu kelen kakile ine kakile makingen Arap Ruto kele Arap Ruto ngiro. Ngokero ak Isaac ni ko mokere biik, mokere ole kiter.
Hayo ni ya mwaka unaopita. Ni sherehe tupu. Chumamoto kutoka Japan pia amejimwaya mwaya. Ulikuwa mwaka ambao unazeeka. Ni mwaka ambao wazee walitambuliwa katika uteuzi serikalini. Wacha tuulize kina Yahe, yaani vijana, vijana vijana hivi. Na wawakilishi madhubuti ni viongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu.
It has reached a situation where the youth will even want to have their sexual rights, but they cannot even afford condoms. It has reached a situation where the youth want to marry, but they cannot even marry because they can't pay dowry. It has reached a situation where now we are tired and we want to hang ourselves, but we cannot even buy the rope.
Lakini wazee wamekataa kuzeeka. What youths can do, they can do better. Hii kazi nyinyi vijana mnaweza kweli?
I'm overqualified for these jobs and I don't even get any. I will appoint myself and I will tell you people the position.
Walioteuliwa Wanadaiwa kuchovya chovya buyu la asali ya umma. Ufisadi.
Whether you are a cabinet secretary, principal secretary, or chief executive of a state institution, to immediately step aside.
Kila mmoja alisalia kutafuta fursa amnong'onezee baba. Jina langu liko. Jina langu liko. Ni kina nani walioorodheshwa? Je, Mpuru Aburi ulimwambia nini rais?
Kila mara unasema unaenda Amerika, unaenda Texas, unaenda Malaysia, unaenda India, unaenda Dubai, unaenda wapi? Hizo mambo ya kwenda kwenda hizo na kubribe ma MCA sasa imekuingiza katika simu ya siasa.
Lakini ukweli ni kwamba majina yaliyopo ni siri ya rais na maspika wawili, angalau kwa sasa. Ama wewe Duale unamjua yeyote kwenye orodha?
And I lost my voice because many people were calling me last night. Some were asking, are they in the list? Some were asking, we are in the list, what is the way forward?
Miongoni mwao ni Mama Charity Kaluki Ngilu. Ombi lako Mama Rainbow.
Mungu wetu yule alikuwa Mungu wa Daniel, Mungu wa Abednego, Mungu wa Meshach, wa Abraham, ndio Mungu yule yuko hai hata leo.
Walikuonea? Wape neno.
Mathayo kifungu ya 25 mstari wa 31 usema, nilikuwa jela, wewe hukuja kuniona. Nilikuwa na njaa, hukunipatia chakula. Nilikuwa sina nguo, hukunipatia nguo.
Huyo ni Madam Charity Ngilu na maombi yake. Je, wewe bwana mkubwa unakubaliana nayo?
No, that one we can't tolerate.
Alas, sasa wewe ungependa aombe vipi jamani?
Wakuje waombe msamaha, wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu. Raila Baba, Raila Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio watakuja Kibera. Otherwise hatutakubali kamwe.
Maajabu hayo.
Ati tuinamie tuseme fulani fulani, Mungu Baba, Mungu Bwana, Roho Mtakatifu. Ishindwe katika jina la Yesu.
Hao ni marafiki na wanapendana, na tusilete suki, tuwaunge mkono.
Mimi sina chuki mheshimiwa Eruaki. Ni huyu bwana ana hasira sana. By the way, wewe ndiwe nani ndugu?
Mimi ni engineer, niko na professional.
Haya bwana engineer.
Any question?
Nani amekukera kiasi hiki?
Ule ambayo anafikiria atatokana na Raila akienda town kila mara, hiyo ni kama amechuna punda. Ukienda na safari na punda na bahati mbaya ushike nyuma hivi utapata teke. Leo wameshika nyuma yetu, teke ndio hiyo imeanza.
Ate haya haya,
Na tutahakikisha kwamba tumeshikana yeye bega kwa bega, macho kwa macho, magoti kwa magoti, uso kwa uso. Hatutaki mchezo.
Lakini hata mkiwa na hasira, mbona mharibu choo kipya kilichojengwa na serikali?
Nani anaweza kunishinda kwa hii serikali inaongoza sasa? Kama ni President Uhuru ni rika yangu, Ruto ni nyuma yangu.
Lakini hii serikali imekuletea miradi ya maendeleo.
Kwetu tunasema ile mtoto anakuja na kichwa tunajua, ile mtoto inakuja na matako tunajua. Kwa hivyo hii mtoto hii tunaona anakuja na matako inaweza ua mama.
Sasa hamtakubali hii miradi?
Unless, and the word unless should be underlined with capital letter. Unless wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu. Raila Baba, Raila Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio watakuja Kibera.
Sawa mzee. Tunahitaji maombi.
Kana reke ohe Ngai ukareka ũthiĩ ũkaithe witũ oka gwaku nĩ witũ ndawana ndetĩkia.
Amen.
Kurikane nyororo ngaruta mũga athengeria wana.
Maombi hapa Kiambu ni ya nini?
Kuna mama moja ameshikwa hapa kama amebeba pombe, na hiyo pombe ndio tumemwaga hapa chini na tukamtoa kiremba, sababu hiyo ni kuhaibisha watu wa viremba.
Rarire wakaguka nĩ ũkũruta kĩremba nĩ weka wega nĩ kĩega ona ndirĩ na bata nakĩo ona no nde ndĩna mbeca ciakwa ikakarikiti.
Kwa ufupi, walikuwa wakitimiza amri ya rais ambaye ni mzaliwa wa hapa Kiambu. Taratibu ni zipi?
Nyinyi ndio mtaongoza the operation na nyinyi ndio mta direct the operation, right?
Na kwa tangazo hilo, vinara wa operesheni Okoa Central wakashika hatamu.
Umetuambia madisi wako chini yetu, umesema county commissioner wako chini yetu, na tumekubali sasa kufanya kazi na GSU.
The president has put all the police under my command. He has put all the DCs under my command. He has put the intelligence under my command. So I have no more excuse.
All my chiefs in my constituency, I am on my way coming. I am coming for you.
Hata mimi mnigojee, ninakuja.
Bwana Rais, tuanze wapi hii operesheni?
We will start where we come from because it is the worst, and then we will move to the rest of the country. Yeah? But we start kwetu ndipo the worst.
Kwa rais ni Gatundu Kusini, mheshimiwa wake Kuria fafanua hali halisi.
In my constituency, I have got 240 bars, 55 primary schools, 36 secondary schools, 24 butcheries, and 60 churches. Surely, is that sustainable? Is that sustainable? We have got more bars than schools, churches, butcheries combined.
Lakini nani hutoa leseni za baa hizi Kiambu?
Sisi ndio tuna license bars.
That you have licensed. You can see the results now.
Pombe ilikuwa imeua wengi tu, ila kuna wale waliookoka kama Kang'ethe wakiadu tu uko Thika.
Alipofunua huyu hakuchapa yeye, akapea mwenzake saa mwenye alimpafunue. Huyu akagonga gap moja akanipe.
Je, wewe mbona hukuonja mtindi?
Ngajiuliza Napoleon na nikaya so mbili ama nfinje, na hata stimu ya 10 bob unaona ni ngumu mtu kukubaia. Nikashindwa, huyu jamaa amenipeaje chupa mzima na ni ya bei kali na amenipea.
Kwa muktasari, hivyo ndivyo Kang'ethe aliokoka. Lakini huko Trans Nzoia mzee wa boma hili hakuokoka. Bwana Chief Protas Ochuli, kwani mama alikuwa wapi mzee akiangamizwa na mtoto?
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka sarati.
Baba bila shaka alifika kumwokoa mama. Alimwangamiza vipi?
Alianza kwa kutafuna mzee vidole. Anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena. Na kumbe anafanya hesabu ya minus kwa uhai ya mzee, na mzee huyo ni mkasa.
Salale, dunia inaelekea wapi? Penye wazee hapaharibiki neno. Wacha tufuate mzee. Mama, umekula chumvi ya kutosha?
Tutawakata hata wakitupiga, hata tukifungwa maisha tutatoka.
Anataka kukata asili yako ya na huku. Kwa nini?
Wanatoa sisi hata transformer, tutabaki na nini? Eh? Tutabaki na nini? Eh? Nimeshangaa sana.
Sasa haya maajabu ya wanaume kukatwa nyeti zao ni kutoka wapi?
Wanawake wa Nyeri wamekuwa vita kila wakati. Unasikia tu wanawake tu Nyeri.
Wanawake wa Nyeri si wote wako hivyo. Tena huyo hajatoka Nyeri. Huyo ametoka Nyahururu Nyandarua. Kwa hivyo kama mtu ameoa mahali pengine, watu wasiseme ati ni wanawake wa Nyeri kuharibia wasichana wa Nyeri sifa.
Tutakata tu, si wengine wako. Tutawakata tu kwa sababu hakuna kitu wanaleta.
Si vizuri wanawake vile tumezoea kukata wanaume sehemu za siri, kwa sababu ukikata sehemu za siri alafu baadaye na ndio tegemeo.
Wanaume wakae chonjo. Ai, hawa wanawake watatumaliza. Eh? Afadhali kuwa Masai.
Mimi
Salale, masaibu ya wanaume wa Nyeri. Je, nawe mwanaume wa Kabarnet, mbona umeweka sura ya ukali?
Sisi wenyewe bibi zetu sasa wamebaki, watu watatutunzia kwa sababu tumepotea kwa nyumba, tumekuja kufanya kazi nje. Hiyo uandike bwana, sisi tunaumia.
Je, wewe mheshimiwa?
Mtu wa climax namna hii.
Angalia hizi vitu black and white.
Mimi I know how to plan my women wakuwe wako fiti kwa kawaya. We want structures. We want structures.
Shida za kukatwa transformer zina chimbuko lipi bwana Chief?
Vijana hapa wanalegalega, hawana hizo nguvu, hawafanyi hiyo kazi ya kulima.
Zile jukumu wazee wamepatiwa wanakataa.
Madam mzee ameonyesha dalili za kukosa betri na kushindwa kulima.
Niko na mtoto mmoja na mwingine sidhani kama nitapata. Juu hata mwana hana shughuli. Anakuja nyumbani unamjaribu hivi hivi, hataki kitu. Hawezi.
Lo salale, kwani humu hamna imani na betri za wazee?
Chakula ni pombe, wanawake ni pombe, watoto ni hakuna kitu. Sasa unashindwa utakaa surely utakaa kwa hiyo marriage mpaka lini?
Na shida inatoka wapi mam?
Asubuhi unakuta mtu amelala kwa barabara, pombe. Mchana pombe, jioni pombe. Akikuja kwa nyumba anataka chakula na hakuacha kitu.
Sio mzuri. Sio mzuri baba. Baba nakwambia sio mzuri kitu baba. Inanikamata haraka haraka sana.
Vijana wanahimizwa kurudisha nguvu za kimwili ili wajifumbulie riziki.
Mwaga pombe, mwaga pombe, mheshimiwa anafanya kazi, tumwage pombe.
Wenye vipawa Waziri Hassan Wario kawapa mfano.
Natamani kuingia mbinguni kwa baba yangu, mbinguni kwa baba yangu.
Twende. Twende. Eya. Wewe. Wewe. Shika. Wewe. Hata we. Amen.
Francis Mutegi, Chechemua ya QTV mwaka 2015.